Siku tuliingia, hakuna aliyengoja, sote tulijitolea. Hakuna aliyengoja, sote tulijitolea. Mapinduzi vize kujikongoja, bomani tukaingia.
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi hichi maalum, kipindi ambacho kinaangaza miaka 57 ya mapinduzi ya Zanzibar. Hivi leo tupo kisiwani Pemba ambapo tutazungumza na watu mbalimbali ili kuona miaka 57 ya mapinduzi ya Zanzibar inakwenda vipi. Basi kwa kufahamu mengi juu ya kipindi hichi maalum, jina langu naitwa Suleiman Rashid Omar na kutakia utazamaji mwema wa kipindi hichi mwanzo hadi mwisho.
Haya. Mimi jina langu ni Hamisi Songoro, naishi shehia ya Mkoroshoni, ikiwa ni mwananchi wa shehia hii. Nchi hii ilitawaliwa na madola mengi sana, na kati ya madola yalikuwa limeshamiri hapa ni dola la watu wa Oman. Vipi limefika ni hadithi ndefu sana. Baadaye likabaki hapa kama ni mtawala katika nchi hii au visiwa hivi viwili. Matokeo yake, taarifa ambayo kwamba na vitendo vilivyokuwa vikifanyika katika nchi hii, kwanza elimu ilishinda kupatikana kwa watu ambao kwamba ni wakazi wa Zanzibar, na ukija kwenye harakati za maisha yalikuwa ni magumu, na utawala huu ulifika pahala mpaka ikawa ardhi ni mali ya wale watu waliotawala kutoka Oman, na kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri wakagawana mapande kwa wale watu ambao kwamba wana milki au wana sauti au wana sura kama zao, kaskazini, kusini, ikawa wanagawana mapande yale kama ni watu ambao kwamba wametawala hii nchi. Wale watu ambao kwamba waliokuwa wanyonge kiasi kwamba hawana pa kushika, hata kama wana eneo, basi si rahisi kuishi nalo, kwa sababu unapokwenda kusema ni langu, yeye akisema ni lake. Kwa hivyo wewe kutokana na utawala ulivyokuwa, yeye ndo anachukua ile eneo kwamba linamhalalikia. Kwa nini? Kwa sababu ukija kwenye utawala mzima ni wao, ardhi ndo lengo lao walichukue. Ndio maana ikawa Zanzibar ardhi ilikuwa kwa wananchi wengi hamna, masomo hakuna, ujasiriamali ulikuwa mdogo. Kwa maana hiyo wananchi wa Zanzibar katika harakati za kufanya kwamba wao wajihisi kwamba nao ni binadamu, na wakati huo ilikuwa huruhusiki kufanya kitu kinaitwa siasa. Lakini kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu akamjalia bwana mmoja akiitwa Abeid Amani Karume.
Labda Mzee Hamisi, turudi nyuma kidogo. Wakati huo Mzanzibari akiwa hana fursa, hana nafasi, labda wale wakazi wa hapa Zanzibar walikuwa wao wamekaa tu, walikuwa wanafanyaje?
Ndivyo. Unajua mara nyingi pahala pakiwa na utawala basi unafuata nguvu za utawala zinapotaka. Si kwamba walikuwa wakilala tu, no, lakini ukifanya utawala unavyotaka, kwa sababu hadithi ya mapinduzi ni chocheo za mambo mengi ambayo kwamba waliyafanya wao, wale wengi kawa hawataki. Kummilikisha mtu ardhi kwa si yake, kwa Mungu ni dhambi, lakini kwa wao ilikuwa ni thawabu. Kumkosesha mtu masomo kwa Mungu ni radhi, ni dhambi, lakini kwa wao ni halali. Sasa hili lilisababisha kwamba watu wafike pahala waseme tumechoka. Na kwa nini wakasema hivyo? Kwa sababu wao walisema hivyo kwa sababu ama kwa kumbukumbu kwamba hawa watu si pao, Hawa wamekuja kwa mazingara ambao kwamba walihusiana na serikali iliyokuwepo, kwa hivyo ikabidi wahamie hapa. Na tuseme kwamba mapinduzi ya Zanzibar, Mungu amrehemu, kama si Mzanzibari ambao kwamba akiitwa Mzee Karume, Abedi Amani Karume, Mungu amlaze pema. Huyu ni sawa sana kwamba tulikuwa tumegubikwa guo jeusi lilikuwa halioni nje, na akaja akaliondoa. Tukaona kumbe dunia iko hivi, dunia ina mtu haki yake, dunia ina mtu mambo ambayo kwamba anayataka akayapata. Kwa nini? Kwa umoja wetu. Pakaanza vuguvugu hapo sasa, sababu mapinduzi ina stage zake. Kuna stage la kutawaliwa, alafu kuna stage ile ambayo kwamba ya kuwa hatutaki tena. Hii namba mbili. Kwa hivyo watu pale Mzee Karume ikabidi akusanye watu ambao kwamba anawaamini hawa, nikisema neno halitoki. Wakachemka na harakati za maisha, wakachemka na harakati za kutaka nchi hii waitawale wao watu weusi. Kwa maana hiyo sasa ikabidi nchi hii huwezi kufanya lolote, hakuna mkutano, hakuna kuambizana lolote. Mheshimiwa Mzee Karume akasema hili si neno. Ikabidi wazee hao wakakaa kitako, sasa tufanye nini sasa? Harakati ni hizi. Wakaamua kutengeza timu ya mpira. Hii timu ndio kichocheo cha kuweza kupata mapinduzi ya Zanzibar. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa kusanyika kwao ni jioni, wanavaa pati zao za mpira na mpira iko pale, wanaingia ndani katika klabu ile Kikwajuni, basi wanazungumza yao dakika 5 tu, mpaka wakafika pahala wakafahamiana, ikabidi mapinduzi yafanyike. Sasa kutoka pale wananchi walipokwisha kukamata hatamu na wananchi wakajijua elimu ni kitu bora katika dunia, na wakajua ardhi ni kitu bora katika dunia, na wakajua kwamba kumbe mimi ni mtu kama watu wengine. Pale pakaanza tawala zetu sisi sasa.
Naam, sasa tayari tumeshapindua na tuko huru, mkoloni hayupo tena. Mzee, labda unavyoona sasa tunavyokwenda, hali ikoje kwa upande wa mapinduzi kutimiza miaka 57 ya mapinduzi?
Wallahi nikwambie kwamba mapinduzi sasa hivi yameingia katika ubeti wa tatu. Upi? Mapinduzi sasa hivi yanabebwa na vijana. Vijana wamebeba mapinduzi kama kwamba wao ndio muhimili mkuu sasa hivi. Ukamkosa kijana katika harakati hizi za maisha, basi unaikosa serikali mara moja. Sasa hali ya sasa hivi ni mzuri, hali ya sasa hivi ni afadhali, hali ya sasa hivi ni hali ambayo kwamba kila mmoja anajifahamu yeye nani.
Haya mzee, unasema kwamba mapinduzi sasa hivi yamebebwa na vijana, vijana ambao sasa hivi wameingizwa kwenye mambo ya kileo ya utandawazi. Labda huoni kwamba kama wazee watawaachia vijana hawa wanaweza kuja kurudishwa ile hali ya nyuma iliyopita, kwa sababu pengine wao hawaelewi sana ma historia haya ya kutawaliwa na hawa wakoloni ambao walikuwa itawala Zanzibar?
Nisikilize, Zanzibar asiyejua ataona Zanzibar ni ndogo, lakini Zanzibar ni kubwa. Zanzibar imetawanyika katika dunia, na kuna vijana ambao kwamba walitoka Youth League, Karume akawatoa nje kwenda kufanya kazi za kielimu. Karume alitoa nje kwenda ubalozi. Sasa itizame serikali iliyopo sasa hivi, aongoza nani? Kijana wakina Said Shoto, Shadwa Shoto, Mzee Ramadhani, hao wote sasa hivi hawapo tena duniani. Kwa hivyo umekamata kizazi cha kijana. Kijana sasa hivi ndio anaongoza serikali, na bila ya vijana ambao walihitimu ile siasa ya nchi hii haendi. Na nataka nikwambie kwamba wazee ni watu wenye busara, wako pembeni. Utapokosea, utapokwenda kombo, utapojikuta kwamba wewe unashawishika na upande mwingine, basi wanakuvuta shati, wanakwambia fanya hivi. Huyu haondoki mzee.
Na kuondoka kwake mzee ni kufa na kubaki mwingine. Kwa hiyo tunarithishana na hamasa ile ile kwa mapinduzi bado yabaki katika nchi hii. Ndio maana hasa sasa hivi wanaringa vijana kwamba rais aliyopo mdogo, rais aliyopo hata kwamba mapinduzi ni nini atakwambia sifahamu, lakini anayefahamu mapinduzi kwa sababu tayari ameingizwa kisiasa tokea mapema serikali ya mapinduzi. Kwa hivyo anaifahamu mapinduzi kitu gani, na anajua dhamiri yake mapinduzi ni kitu gani, na anajua mapinduzi kwa nini akafanyika katika nchi hii. Kwa hivyo si rahisi yule sasa kumvuta nyuma. Hasa na yeye sasa kuna wenzake hivyo hivyo wadogo watapanda kisiasa na kuitizama Zanzibar ni mwelekeo una mwelekeo gani kwa mapinduzi.
Pale awali ulisema kwamba Wazanzibari walilazimika kufanya mapinduzi ili kuweza kuona vijana wao wanasoma, vijana wao wanapata ardhi na kuwa mali ya kwao, na bila shaka walikuwa wanatafuta maendeleo, na tayari sasa kwa mapinduzi hayo tayari wameshapata mapinduzi.
Ndio. Ndivyo.
Labda hivi vile vitu ambavyo lile lengo kuu la mapinduzi limepatikana unavyo wewe mzee?
Mimi nikwambie kwamba na aliyekuwa hajapata lengo la mapinduzi huyo si mapinduzi. Kwa sababu lengo la mapinduzi lilikuwa ni hichi kitu kimoja: kujifahamu wewe nani katika nchi hii, kujifahamu wewe ukifanya kazi katika nchi unamfanyia nani, kujifahamu harakati za kimapinduzi zilizokwenda igomboe mie. Kama hakuna ni kufahamu hivyo, huyo si mapinduzi. Na nataka nikwambie kuna watu wanaifahamu mapinduzi kuliko mimi ninayesema, lakini huyu kwa mujibu ana silsili ya kwa mapinduzi yasiwepo. Sasa huyu huna la kumfanya, lakini anayaelewa mapinduzi vizuri, anaelewa shaba za mapinduzi, anaelewa kwamba yeye na wazazi wake walikwenda katika mazingira gani kwa serikali ya sultana kikoloni, lakini mithali ana silsili, na hii ni ngumu.
Labda mzee Hamisi, mapinduzi yalitokea mwaka 64. Ufahamu wako, tuachane na kule Unguja, lakini tuje kwa hapa kisiwani Pemba. Unadhani labda kuna ongezeko lolote la kimaendeleo lililopatikana la miji, labda vijiji, barabara, au unadhani kuna kitu ambacho kilikuwa hakipatikani ambacho sasa baada ya kuja mapinduzi kinapatikana?
Ndugu mtangazaji, punda unamjua?
Punda namjua.
Binadamu unamjua? Binadamu alikuwa akitoka Micheweni kajitwika mzigo aja mjini kuuza chake chake. Binadamu huyu leo anafungua mlango wa nyumba yake, gari iko hapo, anaingia na kuja chake chake. Mara 10 atakwenda kutwa moja hapa na Micheweni tayari. Kwa nini? Kuna barabara. Binadamu huyu mimi nilikwambia, tulikwenda Micheweni na mheshimiwa mzee Karume. Maisha kama unajua seru, unajua inachanwa pande mbili. Upande mmoja anavaa mwana mtoto wa kiume, upande mmoja anavaa mtoto wa kike hapa. Hayo ndo mavazi. Karume akasema hakuna. Meli ya Jamhuri akaituma ilete nini hizi nguo hizi za kuastiri wale watu mitumba. Kaipelekwa Micheweni, wakaambiwa wapewe wasiuziwe, watu wakajistiri. Tunakwenda na gari, watu wanakimbia. Leo mtu wa Micheweni ana gari tatu. Mtu wa Micheweni ndivyo kibanda chake ni kidogo tu. Leo mtu wa Micheweni ajenga roshani. Mtu wa Micheweni maji kuyapata kwake katika mapango ya chini kwenye mawe majabali. Leo anakamua mfereji ndani. Mtu wa Micheweni huyo, Mpemba huyo. Kwa maana hiyo sasa hivi sisi lililobakia ni viwanda tu basi. Ni viwanda kuimarisha, kwa sababu leo tunazungumza barabara kusini na kaskazini tayari. Nitakwenda mkoani na hiari yangu kupita barabara kongwe au kupita barabara mpya.
Na mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tumekwambia tupo mitaani mbalimbali. Sasa tupo katika mtaa wa Machomane hapa ambapo tunazungumza na Biasha.
Yeye ni mmoja kati ya wananchi wa Zanzibar ambao wana mengi ya kuelezea kuhusiana na mapinduzi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi jina langu ni Biisha Kasim Saidi, mzaliwa wa hapa Machomane, Chake Chake Pemba, shehia ya Wara. Kabla ya mapinduzi, mimi kwanza nilikuwa na umri kama miaka 6 hivi baada ya kupinduliwa. Nakumbuka kabla ya mapinduzi tulikwenda kwenye sherehe na wazee wangu, mamangu na bibi yangu, sherehe za watoto wa jando nakumbuka. Sasa kule kule kasikia wazee wanasema serikali imepinduliwa, serikali imepinduliwa. Basi tukatoka tukaja zetu. Tulipokuja zetu hapa ndo wazee wameshughulika, wanachukua magongo wanapigana chini popo kama namna ya mabunduki. Serikali imepinduliwa, serikali imepinduliwa. Lakini tena pale wakakatazwa, wakaambiwa wasifanye kelele. Ndo unapokumbuka hapo kwamba serikali ilipopinduliwa. Yaani nilikuwa na umri wa miaka 6. Lakini baada ya hapo, kabla hayo mapinduzi na kwa sasa hivi, kwa kweli hali halisi hasa ilivyokuwa na hivi sasa hivi, wazee tu walikuwa wakizungumzia kwamba kutokana na yale maisha yetu yalivyo sasa hivi na hapo zamani. Kwa kweli zamani ilikuwa hali si mbaya, haikuwa mbaya, na kwa vile sisi wenyewe tulikuwa watu watoto ndo hatushughuliki, hatujui maisha hasa vile yalivyo. Tunaona tu wazee wanafanya kazi zao, wanakwenda, wanapika, tunakula, hatujui matatizo. Ndo tukenda tukenda mpaka ikafika umri tena mimi nikatiwa skuli, nikaiona ile hali halisi ilivyo. Tunaenda shule, tunarudi. Mpaka sasa hivi, mpaka ikafika umri tunasoma, matatizo si kwa kweli matatizo hayakuwa mabaya au hali halisi ya nchi haikuwa mbaya kutokana na hivi sasa. Tukenda tukenda hivyo hivyo mpaka mimi nikamaliza kusoma.
Labda wazee walivyokuwa na kuhadithia wakati ule wa kabla ya mapinduzi, wao walikuwa wanapata fursa za kusoma, walikuwa wanapata fursa za kujenga nyumba, wanapata fursa za kuwa na mashamba wakati huo.
Kwa kusema kweli, wakati wazee wetu hawakuwa na fursa ya kusoma. Kwanza mamangu mimi hakusoma. Babangu alisoma akafika kama darasa la 5 kama hivi. Walikuwa hawapewi ule uhuru wa kusoma. Kaambiwa mtoto mwanamke hasomi. Akawa ni mtoto wa nyumba tu, anafanya kazi za nyumba tu. Walikuwa hawana uhuru huo wa kusoma.
Lakini baada ya mapinduzi,
Baada ya mapinduzi kwa kweli wamesoma, wazee wetu wamesoma, na wao waliokuwa hawakusoma kabla mapinduzi wakajiendeleza kusoma, wakawa wanasoma shule za jioni. Pesa ni ngumu kuipata. Na wazee wetu walikuwa hawana ile fursa ya kujenga au ya kufanya mabiashara. Ingawa sasa hivi hali ni nzito ya kimaisha, lakini utakuta watu wanapambana, wanajenga, wana mabiashara, wana kila kitu, lakini kwa kusema kweli hali ni nzito. Hapo zamani pesa ilikuwepo, lakini ilikuwa haina thamani kama hivi sasa.
unafikiri labda nini sasa kifanyike ili kuboresha maisha ya wananchi kutokana na kuishi ndani ya perika na harakati hizi za mapinduzi ya Zanzibar?
Cha kufanya kwa kusema kweli, cha kufanya hasa ni hivyo hivyo, kupewa fursa tu sisi wananchi, tukawa tunafanya mambo yetu bila matatizo, kufanya biashara hizi tukawa hatuwekewi pingamizi kama mambo ya malipo hivi. Tunataka tusafiri, watu wanataka wasafiri waende mbali kuchukua biashara, lakini utakuta time nyingine mtu anakwamishwa kutokana na kodi hizi. Kwa kusema kweli sasa hivi maisha si mabaya, lakini ndo hali kama hivi.
Ikiwa ndio mwanzo unafungua TV yako, Kipindi hewani ni miaka 57 ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo tunaangaza juu ya kuzungumza na watu mbalimbali hapa kisiwani Pemba. Tunaendelea na Mzee Ali, umri wake na rika lake, bila shaka anayafahamu vyema mapinduzi. Atatupa historia ya mapinduzi kidogo, alivyofahamu, alivyoweza kuogelea katika mapinduzi, lakini pia atakuja kutuambia labda kwa sasa hali ikoje.
Kwa jina mimi naitwa Ali Mohamed Ibrahim, nimezaliwa katika kijiji cha Wawi Kichangani. Ya mapinduzi kwa kweli mwaka 64 nilikuwa mwanafunzi. Januari nimeanza shule ya mwaka nimeanza skuli Januari 1964. Kwa hivyo mapinduzi kwa kweli mimi kwanza nataka nishukuru mapinduzi ya Zanzibar kutokana na kupata elimu bure. Mwaka huo ni elimu bure, kila kitu ilikuwa bure, tunashukuru wanafunzi tulikuwa tukipewa mabuku bure, kalamu bure, sare za skuli bure. Mpaka nimemaliza mwaka 1974. Baadaye nikaenda chuo bure, mwaka miwili nimekwenda chuo bure. Kwa hivyo miongoni mwa watu waliofaidika na mapinduzi ya Zanzibar, na mimi nataka nishukuru, alhamdulillah, nashukuru sana mapinduzi ya Zanzibar yamenisaidia na yamenikomboa. Hata hivyo kuna baadhi ya watu walikuwa wakibeza kwamba wanazungumza kwamba ile ilikuwa ni kodi ya serikali ilikuwa inafanya. Ni kweli kodi, serikali yote inategemea kodi, lakini kwa nini huko nyuma walikuwa kodi ile ilikuwa inawabagua watu? Kwa hivyo mimi ni miongoni mwa watu niliofaidika na mapinduzi ya 64. Hili nalishukuru alhamdulillah.
Na labda baada ya mapinduzi ya mwaka 1994 ambapo wewe unafaidika, labda kabla ya mapinduzi wazee walikuwa na hadithi ya vipi? Labda
Wazee kabla ya mapinduzi ilikuwa kwanza elimu ilikuwa ni kwa malipo na ilikuwa kwa matabaka. Kuna watu wengine walipata elimu wenye uwezo na maskini walikuwa hawana uwezo wa kusoma. Kwa hivyo kwa kweli elimu ilikuwa ina matatizo. Kuhusu ardhi, zile sehemu zenye rutuba zilikuwa zimechukuliwa na koloni, na zile sehemu zilizokuwa ambazo ni hazina rutuba zile walichukua wenyewe mabwana. Kwa hivyo kwa kweli ilikuwa ni matatizo, lakini baada ya mapinduzi tunashukuru alhamdulillah, marehemu Mzee Karume akaondoa ile dhulma. Kwa hivyo watu wote hususan sisi wanyonge tukabahatika, alhamdulillah, tunashukuru hilo swala
ulisema kwamba baada ya kabla ya mapinduzi wananchi walikuwa hawapati zile huduma muhimu za kijamii.
za kijamii.
Kwa sasa hali ikoje sasa katika wakati huu ambao tumo katika mapinduzi?
Kwa kweli kwa hivi sasa tunashukuru sana, kwa kweli tunashukuru sana kwa kweli kwa sisi wanyonge kwa nchi hii huduma zote za kijamii zinapatikana ikiwemo elimu bure, matibabu bure, maji, umeme. Alhamdulillah, hili kwa kweli lazima tutoe shukrani. Leo umeme, ukitaka umeme kwa muda wa wiki mbili tu unatiliwa umeme. Kwa hiyo hili lazima tulishukuru. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuzidishie, lazima ukweli tuseme.
Mapinduzi, labda hali ya ustawi wa wananchi katika harakati zao hasa za kijamii kwa sasa zikoje ukilinganisha labda na pale ambapo tunaanza kutoka katika mapinduzi?
Kwa kweli sasa hivi harakati zimekuwa ni nyingi baada ya watu wengi baada ya mapinduzi kupata elimu, kuelimishwa jinsi gani. Sasa hivi alhamdulillah majenzi mengi watu wanajenga, maisha mazuri alhamdulillah, sihaba. Kwa hiyo mabadiliko yapo mazuri kwa wanyonge alhamdulillah, sasa hivi tutakwenda uzuri, riziki zinapatikana za kutosha alhamdulillah.
Labda sasa kilichobaki ni nini labda unahisi Mzee Ali ili kuboresha mapinduzi yenyewe?
Sasa hivi ili kuboresha, sasa hivi ni kuhamasisha wananchi ili kuzidi kuleta maendeleo zaidi, ili kuleta vile vile kuweka katika nchi hali ya utulivu na amani, ili wananchi wazidi kufaidika na nchi bila tatizo lolote, wafanye shughuli zao kwa salama na amani.
Lakini mzee, tunaambiwa kwamba wakati wa mapinduzi kulikuwa na vitisho kidogo vya lile vuguvugu lenyewe la mapinduzi. Wakati huo ukiwa kama kijana mdogo, labda unaweza kutuhadithia vipi?
Unajua mapinduzi ni mapinduzi, vitisho vidogo vidogo lazima vitokezee, kwa sababu pale ni mabadiliko, na mabadiliko yanapokuja lazima si rahisi wengine kuyakubali, wengine lazima kuna wengine watakataa. Kwa hivyo hilo vitisho vidogo vidogo lazima vitakuwepo, lakini kwa sasa hivi tunashukuru alhamdulillah, hakuna tena vitisho.
Labda wewe unakumbuka pale unaambiwa leo kuna mapinduzi, labda ulijisikiaje mzee Ali?
Kwa sababu kwa kipindi kile mimi bado nilikuwa mdogo, miaka kama 8, kwa pirika zile kwa kweli siwezi nikazingatia ilikuwa kwa ila, na hasa huku kwetu Pemba mapinduzi ya asilimia kubwa yalikuwa Unguja, lakini nilihisi kwamba kulikuwa na kurupushani kidogo zilitokezea, ili kwamba lazima kwenye mapinduzi kurupushani zitokezee. Lakini kwa kipindi kile kwa huku Pemba kurupushani zilikuwa sio nyingi sana.
Mzee Ali ulikimbia labda ukajificha kidogo?
Kwa huku Pemba kulikuwa hakuna kujificha. Kulikuwa kiufupi ni kwamba Pemba mapinduzi yalikuwa kwa Unguja, huku Pemba kulikuwa ni shwari shwari. Alhamdulillah, tunashukuru hilo swala.
Labda miaka 57 ndio hiyo inaendelea, tukiwa na awamu ya 8 baada ya 7, awamu 7 kupita. Labda kuhusiana na mapinduzi na mabadiliko ya kiuchumi, wewe mzee Ali unasemaje?
Unajua sasa hivi kwa vile Zanzibar ni kisiwa, kwa hivyo ni lazima kuna haja ya mapinduzi ya kiuchumi kwa kutumia bahari. Kwa vile bahari ni eneo kubwa tulilonalo kuliko ardhi, ipo haja lazima mabadiliko yafanyike ili kuweka uchumi buluu wa kiuchumi.
Na hizo ndio sera za Mheshimiwa Rais.
Na hizi ndio sera za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafanya mapinduzi sasa.
So, kwa hivyo haya ni mapinduzi ya kiuchumi Mheshimiwa Rais anayoyafanya. Kwa hivyo hili tunashukuru na litasaidia, kutakuwa na viwanda vingi tu vya samaki, maboti, mameli. Kwa hivyo utasaidia kutoa ajira kwa wafanyakazi, ni jumla mapinduzi.
Sasa unawaambia nini vijana hapo katika mwelekeo haya mapinduzi haya mapya ambayo yakuja baada ya miaka 57?
Sasa hivi kwa kweli vijana wakae mkao wa kula, kwa sababu ajira zitakuwepo. Cha msingi sasa hivi ni kusoma. Elimu sasa hivi itabidi, kwa sababu hivi karibuni niliwahi kusikia kwamba kuna waziri wa uchumi buluu anataka kutoa taaluma kwa ajili ya kuanzisha hilo swala la kiuchumi wa buluu.
Basi mpenzi mtazamaji, kwa leo hatuna la ziada. Cha kukumbuka tu ni kwamba tulikuwa na kipindi maalum, kipindi ambacho kilikuwa kinaangaza miaka 57 ya mapinduzi ya Zanzibar. Nadhani mmewasikia wazee kwa vijana jinsi ambavyo walikuwa wanazungumzia kuhusu mapinduzi, na kama unavyofahamu miaka 57 mapinduzi imepiga hatua kubwa hivi sasa. Kikubwa tu takriban nafikiri katika wazungumzaji wetu wote walikuwa wanazungumzia sasa serikali ya mapinduzi Zanzibar kufanya mapinduzi ya viwanda, mapinduzi ya fikra, yani kuwepo kwa viwanda kwa wingi ambavyo vitaweza kuwabadilisha vijana kutoka waliko sasa na kuenda katika ule uchumi ambao Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alisema kwamba yuko katika mapinduzi ya kufanya uchumi wa buluu ili maendeleo yazidi kukua na mapinduzi yazidi kupiga hatua. Jina langu naitwa Suleiman Rashid Omar, ambaye nilikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vijavyo.
Tuliingia, hakuna aliyengoja, sote tulijitolea. Hakuna aliyengoja, sote tulijitolea.